Habari za wakati huu mtazamaji wa Ujuzi TV. Mimi ni Esther Mdoe, afisa uhusiano kutoka VETA. Kama ilivyo ada, kupitia Ujuzi TV tunaweza kuona vitu mbalimbali au mafunzo mbalimbali yanayotolewa na vyuo vya VETA hapa nchini. Na leo tumetembelea chuo cha VETA Dodoma na tumekutana na mwalimu hapa. Lengo kubwa ni kutaka kufahamu faida lakini pamoja na madhara ambayo mtu anaweza kuyapata baada ya kufanya scrub. Tunafahamu wengi tunafanya scrub kwa mazoea, lakini yeye kama mwalimu atatufahamisha kwa sababu ni mtaalamu wa hayo mambo na amejifunza pia hapa hapa VETA Dodoma. Karibu tuambatane sote mpaka tamati ya kipindi hiki. Kama nilivyokufahamisha kwamba leo tumekutana na mwalimu kutoka hapa VETA Dodoma katika fani ya ususi na urembo, na atakwenda kutufahamisha kuhusiana na swala zima la madhara na faida za scrub. Labda tuanze hapa, mwalimu aweze kutufahamisha scrub ni nini? Tunasikia tunafanya, lakini scrub ni nini kitaalam?
Sawa, scrub ni uchuaji wa ngozi kwa kutumia mikono ama vifaa maalum vya kuzibua vitundu vya vinyweleo aidha mwilini ama usoni au maeneo yote anayoweza kufanya mtu scrub. Hiyo ndiyo inaitwa scrub.
Na labda unaweza kutufahamisha, kuna scrub pengine tunafahamu zipo scrub za aina nyingi, lakini kwa uchache tu ambazo huwa zinatumika sana na zinafaa kwenye ngozi ya binadamu.
Scrub zipo nyingi sana na makampuni yanatoa scrub tofauti tofauti, na kila siku watu wanaendelea kubuni mbinu za kuendelea kutengeneza masuala ya scrub. Lakini unapokuwa unamhudumia mtu scrub, ni lazima mteja uhojiane naye ili uweze kujua ni scrub gani inamfaa kwa wakati ule kwenye hitaji lake. Mfano scrub, mtu anakuambia labda ngozi yangu kavu, haina mafuta, ni imepauka, haina mvuto. Kwa hiyo pale unaweza ukatumia scrub ya parachichi kwa ajili ya kusoftisha ngozi yake, angalau iwe na mafuta yenye kumeremeta na kupendeza zaidi, na itakuwa kwenye mvuto. Wengine inawezekana akaja akasema nahitaji kutengeneza ngozi yangu iwe soft kwa sababu ina mafuta mengi. Ikiwa ina mafuta mengi, manake kuna hali fulani inamkera kwamba mafuta yanakuwa yanatoka mara kwa mara. Kwa hiyo yule inawezekana tukamshauri kwamba fanya scrub ya ukwaju, kwa sababu imani yetu tunajua kabisa ukwaju una asili fulani ya uchachu, ama kwenye scrub sisi tunasema inasaidia kuvuta mafuta ambayo yako ndani ya ngozi yakaweza kutoka nje kiurahisi zaidi. Manake unapokuwa unamfanyia mteja scrub, manake ni kuzibua vitundu vya vinyweleo. Sawa? Kwa hiyo utakapokuwa umeshazibua vitundu vya vinyweleo, manake pale yale mafuta ambayo yako ndani yana uwezo wa kutoka kirahisi zaidi. Yanapotoka manake bado ina uwezo wa kuacha ngozi yake sasa ikae iko smart na isiwe na mafuta mengi. Na mwingine yale yale mafuta yakizidi kwenye uso wake huwa yanasababisha kuwa na chunusi. Kwa hiyo akifanya scrub akazibua vitundu vile vya vinyweleo, kwa hiyo mafuta yakiwa yanatoka haiwezi kutengeneza masuala ya chunusi kwenye uso wake. Inamwacha uso wake unakuwa vizuri na ulio nyororo.
Haya, umetufahamisha hapo kuhusiana na aina za scrub, umetutajia kwa uchache japokuwa umesema kwamba zipo nyingi. Lakini je, ni vitu gani vya kuzingatia ambavyo mtu anatakiwa kuvizingatia kabla ya kumfanyia scrub ili pengine ngozi yake isiweze kupata madhara?
Kuvizingatia kwanza ni kutambua ngozi ya mteja unayemfanyia wakati huo hiyo huduma. Anataka scrub yani ana uhitaji gani kwenye ngozi yake. Either anafanya tu scrub kwa sababu ngozi yake anatamani tu iwe nyororo, iwe laini, yenye mvuto. Either anakuja na tatizo kwamba uso wangu labda una chunusi, labda utatambua kwamba ni scrub gani ama ni scrub ipi inamfaa huyu mtu mwenye chunusi nyingi. Mwingine anakuja na tatizo kwamba nina madoa kwenye uso.
Naona, kwa hiyo natamani kufanya scrub ambayo inaweza kutengeneza ikarudisha uhalisia wa ngozi yangu ya uso na uso wangu ukaendelea kuwa kwenye mvuto mzuri. Kwa hiyo ni lazima utambue kwanza, mteja atakapokuja lazima umhoji, je, unafanya yani una uhitaji gani na scrub? Atakapokuwa kesha sema sasa ule uhitaji wake, ndivyo wewe utachukua jukumu la kutafuta scrub inayoendana na hitaji lake. Kwa hiyo hawezi kuja kuwa mtu anataka kutoa mafuta kwenye uso wake alafu unamtengenezea scrub ya parachichi. Parachichi nayo pia ina mafuta. Maana yake inakuwa pale inawezekana madhara yakatokea pasipokuwa umakini wa wewe mhudumu. Sawa. Kwa hiyo madhara mengine inaweza katoka kutokana na wewe mhudumu ukaa haupo makini ama hauna utaalamu au hujapitia mafunzo. Kwa hiyo pale ukimfanyia scrub uso wake una mafuta, ukamfanyia scrub yenye mafuta, kwa hiyo yani pale mafuta zaidi ya mafuta, inaweza chochote kinaweza katokea, machunusi makubwa makubwa usoni ama chunusi ndogo ndogo ambazo zinawezekana zikaja kuwa kero, ama uso wake ukawa una maumivu au ukaanza kuuma, kwa sababu umeshampatia kile kitu ambacho kwa kiko nje ya uhitaji wake.
Haya, umetufahamisha hapo kuhusiana na vitu vya kuzingatia kabla ya kumfanyia mtu scrub, lakini kuna mtazamaji hapa anatutazama wakati huu angetamani kufahamu sasa kuhusiana na swala zima la hizi scrub. Je, kuna madhara yote kiafya au kuna faida gani kiafya ambazo mtu anazipata kwa kufanya scrub? Na je, pia asipofanya scrub kiafya kuna madhara yote katika ngozi yake?
Madhara kwa scrub ni kidogo sana. Madhara ni kidogo sana. Na yule ambaye labda kama madhara atapata kupitia scrub, ndo maana huwaga kuna utaalamu ambao unatakiwa umshauri mteja ama unayemhudumia afanye mara ngapi kwa mwezi. Labda mimi kama jinsi ambavyo natambua inategemea na aina ya scrub ninayomfanyia mteja wangu. Kama amekuja na tatizo la madoa, mimi nitaweza kumwambia kwamba haya madoa yako nitaangalia yako kiwango gani, kwamba fanya scrub kwa mwezi labda mara 4, kwa wiki unafanya mara moja. Mwingine madoa yanakuwa yamemkithiri, kwamba inawezekana ukamfanyia kwamba kwa wiki akawa hata mara 2. Maanake hiyo hapo unakuwa upo kwenye tiba sasa. Unamtibu mtu kupitia scrub, sawa? Hata kama inawezekana akana dawa zingine za kumeza za nini, lakini pia na hii pia ipo, inaweza tukaingizia kwenye tiba. Hapo inakuwa ipo kwenye tiba. Lakini yule ambaye anataka tu kufanya ngozi yake iendelee kuonekanika kwenye mng'ao, kwenye mvuto, iwe nyororo, sawa? Yule pale inawezekana ukamshauri tu kwamba kwenye huduma yako ya scrub fanya mara 2 kwa mwezi, ama fanya mara moja tu kwa mwezi. Lakini hapo muda huo unamshauri mteja kutokana na huduma yake anavyokuwa anahitaji, ama kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umeshajua mfumo anaotaka kufanya wa scrub, ndivyo unavyotoa ushauri. Lakini kuhusu madhara, labda akifanya mara kwa mara alafu ukiwa uso wake wa kawaida anafanya mara kwa mara, ile pale nasema sio nzuri. Usifanye scrub mara kwa mara. Kwa wiki utakuta mara 2, kwa mwezi mara 8. Hapana, fanya kawaida. Maanake hii scrub inalainisha ngozi, sawa, inafungua vitundu vya vinyweleo. Sasa inafika kipindi kuna seli fulani ambazo zinakuwa ziko mwilini ambazo zinakuwa zimeshafanya kazi, zimekufa, zinahitaji kutoka nje. Zitatoka nje kwa faida ya wewe umefanya scrub. Ila itafika kipindi inabidi zile seli ambazo mpya zinaingia kwenye ngozi yako na kuendelea kuitunza ngozi yako. Maanake inabidi ifike muda ile ngozi izibe ili iendelee kuhifadhi zile seli mpya zilizoingia. Lakini ngozi ikishakuwa iko wazi muda wote, yani bado siku 2-3 vitundu havijaziba, umefanya scrub, pale inawezekana ukapata madhara, maanake hauwezi kutunza seli mpya za kwenye ngozi yako. Halafu pia seli zikikosekanika mpya kwenye ngozi, maanake ngozi itakuwa laini kupitiliza. Maanake ipo siku hata kama kitu chochote kikikugusa kwenye uso wako ni rahisi kupata jeraha, kwa sababu ile ngozi inakuwa imelainika sana, kwa sababu unafanya scrub ya mara kwa mara. Ila tu kama hauna tatizo lolote, na kushauri kwamba fanya scrub kwa mwezi tu mara moja. Either kutokana na ngozi yako jinsi itakavyokuwa, ama mtaalamu wako Ambao upo karibu naye kutokana na atakavyokushauri. Akisema kwa mwezi mara mbili, basi mimi siwezi kupinga, lakini usifanye mara kwa mara, na hiyo pia sio nzuri.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV, hapo umeweza kumsikia mwalimu akifafanua madhara yatokanayo na kufanya scrub mara kwa mara kwenye ngozi yako, hasa ngozi ya uso. Kwa hiyo pengine unaweza ukajua ni kwa namna gani sasa unaweza ukaitunza ngozi yako kwa kutokufanya scrub mara kwa mara, kwa sababu inaweza kukuletea madhara kwenye ngozi yako usoni. Lakini pia unaweza ukatufahamisha sisi ambao labda tumezoea kufanya scrub nyumbani, unatushauri nini? Ni lazima scrub kwenda kufanya saluni ambako kuna wataalamu ambao wamesomea hayo mambo, au tufanye tu wenyewe nyumbani?
Sawa, kufanya scrub nyumbani ni kitu kinachowezekana, lakini ni wale sasa kutakuta, kwa mfano kama watu wamekuja hapa chuo cha VETA, tumeshawafundisha namna ya mfumo wote wa scrub, na inafika kipindi anajua kabisa uwezo wa kujifanyia mimi scrub upo, kwa sababu tayari tumeshamrithisha utaalamu, tumeshamfundisha utaalamu. Huyo ana uwezo wa kwenda kujifanyia nyumbani kwa sababu alishapata mafunzo. Lakini yule sasa ambaye anafanya nyumbani, kwa mfano kama kuna scrub za asili ambazo sio za kununua madukani, inawezekana tusinunue madukani. Mtu anaamua tu kujitengenezea scrub yake yeye mwenyewe kwa vitu vya asili, kutumia matunda, kutumia mambo mengine kama kahawa, inategemeana na ngozi yake jinsi atakavyokeshaitambua kwamba ngozi yangu ina madoa, natakiwa nijifanyie scrub ya aina gani, kwa sababu tunakuwa tumeshamfundisha yeye, imeshakuwa ni mtaalamu. Kujifanyia nyumbani inawezekana kwa sababu mfumo wote anakuwa anautambua. Sasa tunakuja kwa wale wanaofanya scrub nyumbani na wana utaalamu, wala hatuna shida nao. Inawezekana wakafanya tu kwa sababu tayari walishapata mafunzo. Ila sasa kwa wale ambao wanafanya scrub nyumbani alafu hawajui mifumo yake. Kwa hiyo ikitokea akafanya scrub asipate madhara yoyote sawa, lakini asilimia kubwa kufanya scrub ya kuhisi tu, ama unatamani kufanya scrub ya asili na ukafanya vitu vile vya kusema sijui niliona mwenzangu anachanganya hiki mara anaweka hiki, ukikosea kitu kidogo manake ukibabuka ama ngozi yako ikawa tofauti na ulivyokuwa unategemea, inawezekana ukasababisha muwasho kwenye ngozi yako, ukawa unajikuna wewe mwenyewe. Inawezekana kuna scrub zingine ukiziendea ovyo, manake ni sehemu zingine ambazo unatakiwa zilindwe, sehemu za uso. Kwa hiyo inawezekana scrub zingine ukazitumia ukajikuta tu yani macho yanakuuma. Macho yanakuuma kwa sababu scrub umefanya ambayo haina mchanganyiko ule wa kitaalamu uliofundishwa. Unajikuta tu umeenda kwa hisia zako. Kwa hiyo ukipata madhara hakuna wa kumlaumu, kwa sababu wewe umejinyima kujifunza, unaona, ama hujaenda kwa yule mtaalamu ambaye kajifunza. Kwa hiyo kusema kweli kufanya scrub nyumbani kuna madhara. Manake ukiwa unafanya pasipokuwa na utaalamu, lazima kuna madhara mengine yatakutokea. Kuharibika uso ama tatizo ambalo ulikuwa unahitaji kulitibu kuliongeza zaidi. Isitoshe ulikuwa unataka kufanya scrub ya kuondoa madoa, kwa sababu hukufuata vigezo ama kumix vitu vinavyohitajika kwa scrub ya mtu mwenye madoa, unaweza kukuta ukayaongeza yakawa mengi zaidi. Unaona? Kwa mfano kuna wengine wanataka kufanya scrub ya uso wao, yani wametumia krimu, wameshatumia krimu, makemikali makali yameshawababua nyuso zao, kisema kweli inakuwa ni mbaya, hazipo kwenye mvuto. Kwa hiyo anatamani afanye scrub, achue uso wake taratibu na scrub iliyo laini, angalau yale maumivu, ile ngozi iliyojeruhiwa na makemikali makali iendelee kupoa kadri ya siku zinavyoenda. Kwa hiyo tayari hapo tunatambua kwamba scrub ni tiba, unaona. Kwa hiyo yani unavokuwa unafanya scrub nyumbani, hivyo vyote inawezekana usivitambue kwamba huyu mtu kaumia, kababuka na makemikali ambayo alikuwa anayapaka, ameshaumia uso wake, ameshapata madhara kutokana na krimu. Sasa usipokuwa mtaalamu, maanake huwezi kumshauri scrub inayomfaa ili aweze kupooza ile ngozi yake itoke kwenye yale maumivu ya makemikali makali yaliyokuwa anaitumia, ikaanza kupoa na kurudi kwenye ile hali yake. Sasa kama hauna utaalamu huo, utasema scrub ni scrub tu. Sawa? Kwa hiyo scrub utakalili kwamba wanafanyaga scrub, utamfanyia tu scrub, lakini hutotambua kwamba huyu namfanyia scrub akiwa kwenye wakati gani, Ana uhitaji gani, unaona, na mnamfanyia scrub ipi ambayo inaendana na yeye. Kwa hiyo unaweza kukuta tu unafanya kwa kukisia, baada ya kupunguza tatizo ama kulitibu kabisa ni kuliongeza zaidi. Kwa hiyo utaalamu unahitajika sana.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV, umeweza kumsikia hapa mwalimu akielezea na kufafanua. Wewe ambaye umekuwa una mazoea ya kufanya scrub nyumbani, pengine haijawahi kukutokea madhara, lakini madhara pia yapo yanaweza kujitokeza kama utatumia scrub ambayo haiendani na ngozi ya uso wako. Kwa hiyo ni vizuri kufika kwenye saluni ambazo zina wataalamu. Na VETA Dodoma katika fani ya ususi na urembo, miongoni mwa vitu ambavyo wanafunzi wanajifunza ni mojawapo ya kufanya scrub. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba ukienda kwenye saluni ambayo ukakutana na muhitimu wa kutoka VETA atakufanyia vitu hivi kwa usahihi kabisa. Lakini tunapoelekea kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo, labda tu utuambie una ushauri na maoni gani basi kwamba wanatutazama na wameendelea kufanya scrub kwa mazoea.
Mimi niseme tu niwaambie wale wanaofanya kazi kwa mazoea ama wanafanya scrub tu kwa sababu imekaliliwa scrub na hajui kwanza, anakuwa hatambui aina yake ya ngozi. Yeye anafanya tu scrub, hatambui umuhimu gani wa kufanya scrub kwa wakati upi, na yeye uso wake au ngozi yake ikiwa inahitaji scrub ya aina gani kwa wakati huo. Anafanya tu kwa kukisia. Niwaambie kwa mfano hapa chuo VETA Dodoma tunafundisha mambo mengi ikiwemo na haya ya scrub, lakini mimi namkaribisha yoyote ambaye atapata tiketi ama nafasi sawa ama kibali cha kuweza kukanyaga hapa chuo cha VETA Dodoma. Tutamfundisha mambo mengi. Hatufundishi scrub tu, bali tunafundisha masuala ya ususi yote kwa ujumla, mitindo mbalimbali utajifunza hapa. Tunajifunza masuala ya scrub, aina zote za scrub na namna gani na kumhudumia scrub mtu wa ngozi, yani ngozi tofauti tofauti, na uhitaji wa mteja wakati ule anahitaji scrub ya aina gani. Lazima tufundishe ili uwe mtaalamu ukafanye kazi yako kwa kujiamini. Masaji, tunafanya masaji nayo humo masaji kuna mambo mbalimbali na mambo mengi ambayo tunayafundisha humo. Pasipo utaalamu huwezi kufanya. Tunafanya masuala ya makeup, kuwatengeneza maharusi, kudesign mitindo mbalimbali. Unaona, tunafundisha vyote. Hakika utatoka umeiva. Hakika utatoka ukiwa mtaalamu. Hakika utatoka ukawa fundisho kwa wengine. Naamini atakayekuja kujifunza hapa chuoni kwetu ataenda kuwa mfano kwa wengine.
Haya, asante sana. Ndo tumehitimisha hivyo na mwalimu kutoka chuo cha VETA Dodoma katika fani ya ususi na urembo. Lakini mahususi kabisa siku ya leo tulikuwa tunaangazia madhara yatokanayo na kufanya scrub, lakini pia faida za kufanya scrub. Umeweza kusikia mengi hapo, lakini nikukumbushe tu, si VETA Dodoma pekee yao wanaofundisha fani hii, lakini pia vyuo vingine vya VETA hapa nchini, Mwanza, Shinyanga, Dar es Salaam, pia nao wanatoa fani hii ya ususi na urembo. Hivyo ukienda pale pia unaweza kujifunza hayo yote na ukawa mtaalam kabisa, na unaweza ukajiajiri pia kupitia tu fani hii ya ususi na urembo. Niseme tu sina la ziada hadi wakati mwingine. Mimi ni Esther Mdoe, afisa mahusiano kutoka VETA.